Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Bariadi kimezindua rasmi leo kampeni za uchaguzi mdogo kwenye kata ya Bunamhala iliyoko wilayani Bariadi mkoani Simiyu ili kuziba nafasi aliyekuwa diwani wa kata hiyo. Uchaguzi huo unafanyika kutokana na kifo cha aliyekuwa diwani wa kata hiyo Samora Nhola aliyefariki Januari 24 mwaka huu wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi. Akizindua kampeni hizo, mwenyekiti wa CCM wilaya Bariadi Juliana Mahongo amesema nafasi inapokuwa wazi ni lazima ufanyike uchaguzi kuiziba ili wananchi wapate mtu wa kuwasemea.
Nafasi inapokuwa wazi, inabidi tufanye uchaguzi ili Bunamhala ipate mwakilishi.
Kwa upande wake mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nkamba Zabron amesema akichaguliwa kuwa diwani wa kata hiyo ataendeleza mambo mazuri ambayo yameachwa na aliyekuwa diwani wa kata hiyo.
Ndugu zangu wananchi wa Bunamhala na wananchi wa Kidarimanda, ninaomba mnitume niende kwenye halmashauri ya mji wa Bariadi ili nikaweze kusimamia na kuwaletea maendeleo, kuwatetea nyinyi, ambaye atayaendeleza yale yaliyoachwa na mengine ambayo yanakuja.
Awali mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Bariadi Elias Masanja amewaomba wanabunamhala kuchagua mtu sahihi wa kutatua changamoto zao.
Sana tusifanye makosa, wasiwaambie wengine hawana uwezo wa kumaliza changamoto zetu, lakini Chama cha Mapinduzi kupitia mpeperusha bendera Mama Nkamba anao uwezo wa kwenda kupambana na kumaliza changamoto za kata ya Bunamhala. Tarehe 13 tusifanye makosa. Nkamba anajua nini Bunamhala kinahitajika. Tuchague sehemu sahihi ya kwenda kutatuliwa changamoto zetu.
Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika Julai 13, 2023 ili kumpata diwani atakayeenda kuwakilisha wananchi wa kata hiyo. Nikiripoti kutoka kata ya Bunamhala iliyoko wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.